Mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah amekamilisha ziara yake ya kichama ya siku 6 mkoani Tanga.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa Tanga kwa kutupa mashirikiano makubwa kwenye ziara yetu yote mwanzo hadi mwisho.
Akiwa katika majumuisho ya ziara hiyo yaliyofanyika ukumbi wa Nevara Hoteli Bombo Tanga, Mheshimiwa Hemedi ameeleza kufurahishwa kwake kwa kuona mabalozi wa mashina ya mkoa wa Tanga wanawajibika ipasavyo, hasa kuelezea mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu taifa CCM ameupongeza uongozi wa CCM mkoa wa Tanga kwa kuendelea kuongeza idadi ya wanachama wapya, hatua ambayo inaonyesha imani waliokuwa nayo wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Tulipoanza ziara yetu siku ya tarehe 2, tukaanza kupita kwa balozi shina namba 1 pale wilaya ya Mkinga, nilihemewa. Suala la mabalozi na namna wanavyojitahidi kuimarisha chama. Naelewa ni miongozo ya chama kutoka ngazi ya mkoa hadi kufika chini, lakini jambo hili linapaswa kuendeleza. Na sisi tumefarijika kila tunapokwenda tunapokea wanachama wapya kutoka vyama vya upinzani na wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Hii ni kazi njema na ni kazi nzuri ambayo kwa hakika imenitia moyo sana sana. Na nakushukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na viongozi wengine nyote kwa kazi kubwa ambayo sasa wale wenzetu waliokuwa hawajaelewa wanatuelewa nini tumekusudia kwa ajili ya mwendelezo wa kujenga taifa letu la Tanzania.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemedi amesema ameridhishwa na hatua na ubora wa miradi mbalimbali ya maendeleo aliyoitembelea inayoendelea kujengwa katika mkoa wa Tanga na kuwataka wakandarasi kusimamia ubora wa miradi pamoja na kumalizika kwa wakati ili wananchi wanufaike na miradi hiyo kama ilivyokusudiwa.
Nimefurahi sana kuona kwamba kwenye kikao chetu hichi tumewaalika wakandarasi wetu kwa miradi mbalimbali, ile miradi mikubwa ya maendeleo. Naomba nitoe salamu na agizo kwa wakandarasi wote. Miradi yote ambayo inaendelea kwenye mkoa wetu wa Tanga isimamiwe kwa umakini mkubwa. Lakini pia wakandarasi wetu mukamilishe miradi hiyo kwa wakati uliopangwa na kwa kiwango kinachokubalika. Nimeamua kulisema hili kwa sababu kumalizika kwa mradi mmoja ni maandalizi ya mradi mwingine. Natoa mfano. Kwa mfano, tuna mradi wa barabara unajengwa kilomita 20. Ukimalizika ule, tunayo nafasi mwenyekiti ya kuomba sasa badala ya kilomita hizi 20 ambazo zimemalizika, sasa tuendelee tupate kilomita 20 nyingine ama ziada, kazi itakwenda vizuri.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huo, amemwelezea mlezi huyo kuwa serikali ya mkoa inayafanyia kazi miongozo na maelekezo aliyotoa mlezi huyo, hasa kuhamasisha wazazi kuandikisha watoto skuli.
Suala la elimu, ambalo ulitoa maelekezo kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa mashuleni. Mpaka jana darasa la awali tumefikia asilimia 99.3. Darasa la kwanza uandikishaji umefikia asilimia 98.1 na kidato cha kwanza tumefikia asilimia 87.15. Mlezi unatulea vizuri. Namba kama hizi huko nyuma zilikuwa zinapatikana mwezi wa tatu huko, lakini leo tunazipata mwezi wa kwanza mwanzoni.
Mapema mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa na mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah ametembelea maeneo ya uwekezaji ya kimkakati ya Chama cha Mapinduzi mkoa huo ambayo yataimarisha uchumi wa CCM mkoa wa Tanga na kuutaka uongozi wa CCM mkoa huo kuunda kamati itakayoandaa taarifa kuhusu miradi itakayojengwa katika maeneo hayo.
Fatma Omar, MiniTalkTz.